Hali imekuwa ni ya kitofauti kwelikweli kwa upande wa Simba Sports Club hivi sasa ambapo wanaelekea katika hatua muhimu ya kumenyana dhidi ya Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, hatua ya robo finali, na mashabiki wamekuwa na mwamko mkubwa sana tofauti na mechi za ndani ambazo zimekuwa zikichezwa. Na huyu ni shabiki aliye wa kikosi cha Simba Sports Club Miraji, akinena mengi, akizungumza mengi, na moja kati ya vitu ambavyo anavizungumza hapa ni juu ya mustakabali wa baadhi ya wachezaji ambao of course ni kama decisive players, kama ni wa playmakers, wachezaji muhimu ama key players wa kikosi cha Simba Sports Club. Hapa anamzungumzia Clatous Chota Chama, anamzungumzia Kibu Dennis, anamzungumzia Willy Osamba Onana. Anawaombea kwa Mungu kwa dua zote na anawaombea kweli kweli ya kwamba waamuke vyema, waamuke wakiwa katika hali na morali hali ya juu kuweza kuipigania Simba Sports Club. Ifahamike ya kwamba wakati unakutana na timu kama Ahly, kwa namna moja ama nyingine, kikosi chako kinatakiwa kiwe ni kikosi ambacho kimekamilika kwa asilimia kubwa na asilimia 100, kwani hakuna mtu ambaye afahamu bora walionao Ahly Football Club, hakuna mtu ambaye afahamu status walionayo Ahly Football Club, and then one way or another anazungumza kwamba inatakiwa umakini wa hali ya juu, wachezaji ambao of course wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho, akimjumuisha pia na Saido Ntibazonkiza, akieleza kwa hisia kali ya kwamba kuna haja pia ya wachezaji kwa makini, kuongeza umakini, kwani wanafahamu makali walionayo Ahly Football Club. Na moja kati ya kitu ambacho ameisi ama ameiomba klabu ya Simba ni pamoja na matumizi ya nafasi ambayo watakuwa wanazipata hapo. Anasema pana shaka kama ikitokea wanapata nafasi, basi zione nafasi ambazo moja kwa moja zitakwenda kuwa ni nafasi muhimu na kuweza kuzipindua kuwa magoli, na njia pekee ya kuweza kumtoa Ahly ni kuhakikisha unamfunga magoli ya kutosha katika uwanja wa nyumbani. Na anaelezea pia idadi ya magoli ambayo pengine inatakiwa washinde ili kujihakikishia ushindi ama kujihakikishia nafasi nzuri ni magoli matatu tu ambayo of course yeye amea propose kama shabiki. Anasema Simba Sports Club ikiweza kuchukua magoli matatu kwa Benjamin katika dimba la Benjamin Mkapa, basi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuiangamiza na kuichinjia baharini Ahly Football Club, moja kati ya vilabu ambavyo of course ni stable strong na ni klabu ambayo ina historia kubwa sana katika soka la Afrika. Na hizo ni baadhi ya statements ambazo amezieleza hapa Miraji akiwa anahojiwa, anatoa taarifa kupitia chombo hiki cha habari cha Ochu TV. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi ni pamoja na mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kuipa support timu yao katika mchezo ambao unasadikika kuwa ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni michezo migumu sana tangia msimu huu uanze, kwani ni hatua muhimu, hatua ambayo imekutanisha vilabu viwili ambavyo kimsingi ni vilabu ambavyo viko very strong, vilabu ambavyo of course viko very stable, na hapana shaka anazungumza pia jinsi ambavyo kuna kila haja na kila namna ya kuweza kuhakikisha washabiki wanajitokeza kwa wingi kwenda kuipa support Simba Sports Club. Na of course kumekuwa na tendency ya baadhi ya mashabiki hususani wa timu hizi kubwa za Kariakoo.